Kwa kawaida wageni kutoka jiji la Nairobi hulakiwa sana wanapoenda mashambani. Lakini sasa tangu janga la virusi la corona likumbe Kenya, wageni hao hawatakiwi. Wazee kutoka baadhi ya kaunti wanataka vijana wasalie Nairobi na miji mingine kama njia mojawapo ya kuzuia wazee kusambaziwa virusi hivyo. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Koro idhi adhiya tidonjo ei ot.
John Nyakidulunya amekuwa akifuatilia kwa makini taarifa kuhusu ugonjwa wa corona kuanzia Wuhan hadi nchi za Italia na Uhispania ambako kumekuwa na viwango vikubwa vya maambukizi.
Wale wasee kutoka Utali tulikuwa na kufa zaidi kwa sababu ya hiyo ugonjwa.
Pia anafahamu kuhusu umri wa wengi wanaoaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Wale watu wa Utali tulikuwa wasee wanakufa mingi sana, na wale watu wasee yetu ya hapa nitakufa.
Ni kwa sababu hiyo anataka jamaa zake hasa vijana wasalie waliko.
Wale watoto iko huko Nairobi, nataka kukuja hapa kufanya nini? Si hao wataweza leta ugonjwa kukuua mimi nikisa kuwa mzee, na hiyo mimi hapana nataka.
Hofu inatokana na kuwa katika nchi ambazo zimeathirika sana na janga hili la corona, asilimia kubwa ya walioko katika vituo vya afya ni wazee na wale wenye ugonjwa na wale wenye magonjwa yasiyokuwa na tiba.
I want to stay until another disease to attack me, but not corona.
Hisia zake zinafuatia watu wengi kutoka mjini na kuenda mashambani baada ya hatua za kuzuia kusambaa kwa corona kutangazwa. Miongoni mwa hatua hizo ni kufungwa kwa maeneo ya burudani na marufuku ya kutoka nje usiku kuanzia Ijumaa. Maombi ya kutaka watu wasiende katika maeneo ya mashinani pia yametolewa katika kaunti nyingine, huku baadhi zikitaka wanaotoka Nairobi wafanyiwe uchunguzi wa kiafya kwanza. Brenda Wanga, NTV.